Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Alhamdulillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika sehemu mwezi unakaribia Dhulhajji, mwezi ambao mtukufu, na siku hizi tukufu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku ambazo ni dhahabu kufanya ibada, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kufunga, kusoma Qur'ani, kufanya mambo ya khairati, sadakati, kusaidiana, waliogombana waiwepo sulhu. Hii katika mambo mazuri kufanya katika mwezi huu, na kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, walfajri wa layali ashr. Hizi ni siku ambazo maulamaa mbalimbali wamekuja wamekubaliana siku 10 hizi za kufanya ibada, na katika siku 10 hizi kila katika siku moja ina mambo ambayo yametokea event. Katika tarehe 3 Dhulhajji ni siku ambayo Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kwamba anataka mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuitikia dua yake siku ya tarehe 3 Dhulhajj hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuitikia dua ya Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam. Hii wanakuja maulama anasema kwa wale ambao waliopata hawakupata mtoto, hakupata kizazi, kwa hivyo wanaweza kuomba dua siku ya tarehe kama hii, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawadhukuru. Hizi siku zote ni siku takatifu, siku zote mwaka mzima takatifu, lakini siku mbalimbali ziko kama katika Ramadhani kuna Lailatul Qadri, ni siku nzuri, lakini siku hizi siku 10 Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ambazo takatifu, na maulama wamekuja fasir katika walfajiri wa layali ashri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.